Alright, karibuni tena katika episodi ya tatu. Kama bado hujatazama sehemu ya pili, basi hakikisha unagusa cheki pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mwamba John alipoonjeshwa mambo ya duniani, basi alijikuta amenogewa, akawa anamtafuta bidada na kumfuata kila sehemu bidada anayokwenda, akaanza hata kumchungulia huko chumbani. Bidada alipogeuka na kumfuma Mwamba anamchungulia, basi akawa ametoweka pale ghafla. Mwisho wa siku bana, bidada akiwa ameelekea kazini, Mwamba akamfuata bidada huko huko kazini na kumtoa katikati ya kikao, anataka tena. Na Mwamba anamweleza kabisa bidada, anataka tena ile kisi ambayo ulinipiga siku ya jana, naitaka tena sasa hivi. Bidada akawa anageukia pembeni, huyu Mwamba vipi bana? Ikabidi bidada kuweza kujitoa. Wakati huo wafanyakazi fulani walikuwa wametimba katika mitaa hii, wakawa wanamsikia Mwamba namna ambavyo analazimisha bidada aweze kukisi naye. Moja kwa moja bidada akawa ametoka mpaka nje ya jengo. Bidada akaingia ndani na kujifungia, lakini Mwamba alikuwa yuko nje katika mvua anaendelea kunyeshewa. Lakini kumbe bidada Min ana tatizo ambalo linamsumbua kwa wakati huu, alikuwa anasumbuliwa na homa. Dada yake ndo alikuja kugundua, akamkaribisha Mwamba ndani na kisha akambeba bidada na kumpeleka hospitalini. Taarifa ya madaktari baada ya uchunguzi wakasema kwamba bidada alikuwa na shida ya ugonjwa, kwa hiyo alitakiwa kukaa hapo hospitalini kwa siku kadhaa, na sababu kubwa wanasema ni kama alikuwa amenyeshewa na mvua kwa muda mrefu, na ni ile siku ambayo alikwenda kumfuata Mwamba alipokuwa amebakia katika mvua. Yaani aliyekuwa ananyeshewa hajaumwa, bali yule aliyemfuata aliyekuwa ananyeshewa ndio ameweza kuumwa. Bidada mtu aliweza kulalamika na kusema kwamba unajua dadangu mimi alikuwa umwagi kama hivi, kutokea amekuwa na wewe ndio ameanza kuumwa. Hasa Mwamba amebakia hapa hospitalini, akiacheki haya matibabu ya hapa hospitalini anaona ni ya kishamba sana. Kuna madawa ambayo anatumiaga kule katika mapoli, akaamua kwenda kuyafuatwa. Licha ya kwamba alikuwa anapambana sana, alikuwa akianguka mara kadhaa, lakini akaweza kufanikiwa. Madaktari walisema bidada atakaa hapa hospitalini kwa siku kadhaa, lakini ajabu ni kwamba baada ya kutumia ile mitishamba ya Mwamba amemleta, basi akajikuta tu anaambiwa kwamba siku ya leo anatoka, na hii imewashangaza sana mpaka madaktari. Na kumbe ukiachana na jamaa kuwa kambwa mwitu, pia kajamani kaganga ka kienyeji. Lakini licha ya kwamba bidada aliweza kutibiwa na akapona, lakini madaktari wakasema kwamba pia ana changamoto ya kuwa na damu ndogo. Kwa hiyo dada yake atajitolea kwa ajili ya kuweza kumchangia damu na afya yake itarejea kwa uzuri zaidi. Lakini kesho yake katika kampuni kuna habari za kushangaza kidogo. Mwamba John aliweza kushtukia kwamba yule katika mkuu katika kampuni ni kama vile anamjua. Akataka kumkimbilia mama yake, lakini kwa bahati mbaya walinzi walikuwa wametumwa na anko wake wakaweza kumzuia asiweze kuonana na huyu mwanamke kabisa. Mwamba haelewi ni kama anamjua huyu mwanamke. Lakini mjomba mtu ofisini kwake ana picha iliyoandikwa my son's graduation, yani mahafali ya mwanangu. Na ukitazama katika hii picha unagundua kwamba Hawei ndio yule mtu ambaye ni mtoto wa huyu mjomba. Hawei ni yule kijana alienda katika maeneo ya mapoli kwenda kumtoa bidada Min. Na siku ya leo Mwamba John akawa amemwalika bidada kwenda kutazama movie, lakini walipoelekea tu huko, bahati mbaya ni kwamba kina dada walipoweza kumuona wakaanza kung'ang'ania, kumbuka kwamba wanampendaga sana huyu jamaa, ikabidi kukimbia na kwenda kujificha. Alipoweza tu karibiana na bidada kumtazama sura kwa ujirani, akawa anakumbuka kesi. Na siku ya leo tena mama mwenye nyumba na bosi wa kampuni alikuwa amewalika nyumbani, lakini wakati Mwamba anashiriki chakula hiki akaanza kukumbuka kwamba si mara ya kwanza kula chakula cha design hii. Na wakati wanatoka katika nyumba hii, basi moja kwa moja bwana mdogo akataka kuanza kuongea na huyu mama akijifanya anamshukuru chakula, lakini mwisho wa siku akamwambia kuwa je, una mtoto yeyote wa kiume? Lakini mama huyu akasema kwamba mtoto wangu alishapoteaga zamani sana. E bwana, leo nyumbani kwa bidada Mini alionekana Mwamba Hawei akiwa anatimba katika mitaa hii. Jamaa akabaki anamkumbuka huyu jamaa kwamba ndiye aliwahi kumpiga katika yale maeneo ya mapori na kumnyang'anya bidada. Alaundi hii akutaka kabisa kumwachia bidada. Na ukumbuke kwamba huyu Hawei ndio mtoto wa mjomba. Na baada ya Mwamba John kuweza kumtoa pale bidada Mini na kumleta chumbani, akawa ameangukiana kinamna fulani hivi. Mwamba alipozidi kumtazama bidada akatamani kupiga kiss, lakini bidada ni kama alikuwa anatamani vingine zaidi. Mwamba John ikabidi kumweleza bidada kwamba ninahisi mwili wangu ni wa moto sana na sielewi ni kwa nini. Basi bidada akamwambia kuwa tuelekee katika maeneo ya swimming pool uweze kupoze mwili wako. Lakini bado tu akiwa katika maeneo haya ya swimming pool, Mwamba akajikuta tu anamvamia bidada na kuanza kumchapa makisi kama kawaida, na mwili wake unawaka moto mpaka ndani ya maji. Basi walikisi sana mpaka niongeza. Mwamba kidogo ndo akawa ameweza kuridhika. Waliporudi tu ndani, babu aliweza kugundua kwamba hawa na mahusiano na kusema kwamba ninatamani mwanangu uje ulewe na huyu jamaa. Mwamba akashukuru sana, lakini yeye tayari ashachukuaga goma kutokea kitambo sana, kwa sababu kitendo cha kumvisha bidada taji katika eneo la kichwa, yeye ndo tayari alikuwa ameshaoa. Kwa hiyo hapa ni kama ndoa ya pili au kubariki tu ndoa yao. Siku ya leo ilikuwa ni siku moja ya ajabu sana. Kuna bidada mmoja mgeni kabisa ambaye ni sura yake hatujawahi kuiona, anaitwa Janshu. Huyu bidada ndiye alikuwa rafiki wa udogoni kabisa wa Mwamba Joan. Wakati kila anayemuona mbwa mwitu anamkimbia, yeye alizidi kumsogelea tu na akawa anamuomba urafiki. Mwamba alipoweza kutoka nje na kumtazama huyu bidada akabaki anashangaa ni kwa nini huyu bidada haogopi mbwa mwitu kabisa. Na tena alikuwa anaongea na huyu mbwa mwitu. Sasa Mwamba akabaki anashangaa na kumuuliza, wewe umejuaje namna ya kuongea na wanyama? Bidada akasema kuwa nimefanya katika maeneo ya mbuga za wanyama kwa kipindi cha muda mrefu sana, najua kuongea na wanyama. Na bidada akafunguka wazi kwamba aliamua kusoma masuala ya wanyama kwa sababu aliamua kwenda kutafuta mtu wake aliweza kupotea kipindi cha zamani sana, mtu aliyekuwa akimpenda. Bidada akamwambia Mwamba, kama unaweza kuongea na mbwa mwitu basi naomba na mimi nisaidie bana kuingia katika mapoli, bado naendelea kumtafuta mtu wangu, ni miaka 20 imeweza kupita, naomba nisaidie. Lakini Mwamba kwa sababu hamjui bidada akasema hapana bana. Bidada akawa ameingia katika maeneo ya mapori peke yake, mama yake akawa anamtafuta, lakini kwa bahati mbaya akiwa njiani akaweza kukutana na Mwamba John na kumuuliza kwamba binti yangu umeonapo anaingia katika maeneo haya ya mapori ni Ni mgeni kabisa. Basi Mwamba akamuongoza huyu mwanamama kuelekea katika njia inayoelekea ndani ya mapori hayo, na mwisho wa siku mwanamama huyu akaweza kumkuta binti yake. Wakati huo bado anaendelea kuzungumza, Mwamba John akasema kwamba hata mimi mwenyewe nimewahi kupoteza wazazi wangu zamani kidogo. Lakini Mwamba kwa sasa alichoamua ni kitu kimoja tu, kufurahia maisha yake ya amani na huyu bidada Amini, kwani anaamini kwamba hii ndio furaha kwa sasa aliyoweza kubakiwa nayo, hatakiwi kabisa kujihangaisha na mambo mengine. Na moja kwa moja wakawa wamechukua gari na kuelekea katika maeneo fulani hivi ya milima ambako huko kuna hoteli moja kali sana. Bidada siku ya leo aliona kwamba Mwamba amtoe ushamba fulani ambako kanamsumbua ndani ya akili yake. Mwamba akapelekwa katika maeneo ya hoteli. Kitu cha kwanza akapigishwa maji kwa maana ya kuoga. Kilichofuata baada ya hapo, Mwamba akahamishwa ulimwengu na kupelekwa ulimwengu ambao hajawahi kufika hata siku moja. Mwamba akawa amechoka vibaya mno. Wakiwa wametoka kutumia usiku vizuri, sijui ni vibaya ila vizuri, wakawa wamepigiwa simu na Mwamba Yawei akiwaambia kwamba anahitaji kuweza kuona katika maeneo ya ofisi kwa sababu kuna dharura huku. Bidada ikabidi kuondoka pale na kuelekea moja kwa moja ofisini. Mwamba hataki kabisa hao wawili waweze kukaa peke yao muda mwingi. Akasema kwamba siku ya leo bana, kuna picha ambazo mnatakiwa mzipige kwa sababu kuna matangazo yanatakiwa kuandaliwa. Hasa Mwamba John anapigishwa picha nyingi ikiwa na uchovu fulani hivi, yani mpaka wakati mwingine anashindwa hata kusimama vizuri, lakini bado shughuli ikawa ni pevu kweli kweli. Baadaye akawa anapiga picha huku na mbwa wake yuko pembeni pale. Hasa Mwamba John baada ya kuonjeshwa siku ya jana akawa amechanganyikiwa kweli kweli. Akafunga safari kwenda kwa wazazi wake na bidada Amini kuenda kuambia kwamba sasa anataka kumuoa mtoto wao kwa sababu anaamini kwamba huyu ni mke wake rasmi. Lakini akiwa njiani tu ghafla kuna kundi fulani la wauni likaweza kumvamia na Mwamba aliwatembezea kichapo kwa muda mrefu sana. Lakini yule mbwa wake pia naye alikuwa ameumia kidogo katika mguu kwa sababu alikuwa anasaidia ugomvi huu. Ila kuna mtu mmoja alikuwa anarekodi tukio zima na akawa amemtumia mjomba mtu. Kesho yake Mwamba alikuwa amevaa mavazi yake amazing sana. Mabidada kama wote hivi wanamshobokea jamaa kwa sababu jamaa ni superstar na wanamkubali kweli kweli. Siku ya leo alikuwa akimwandaa yule msichana ambaye amekuwa naye kutokea kipindi cha udogoni. Kwa bahati mbaya huyu msichana kama ameangusha wallet yake ambayo ndani yake kulikuwa kuna picha za Mwamba wakati mdogo. Mwamba akazitazama picha hizi akaanza kukumbuka mbali sana, akiamini kwamba familia yake iko jirani sana na huyu bidada. Lakini siku hii hii ya leo ndo alikuwa anatambulishwa katika tamasha moja kubwa sana, lakini kumbe mjomba mtu akachukua zile picha za Mwamba akiwa anagombana na watu akaziplay pale mbele. Watu walipoona tukio yale ya kikatili Mwamba alikuwa anawafanyia watu wakaanza kumfokea sana, lakini bidada akaweza kumchukua na kumuondoa katika lile eneo la tukio. Ikawa ni jambo la aibu sana ambalo litakwenda kumshushia jamaa umaarufu kwa muda mrefu. Na kitendo kile kikasababisha mauzo ya stoku katika kampuni yakapungua sana, na mama akawa anajifikiria ni kwa namna gani watakwenda kufidia gharama na hasara kubwa sana iliyoweza kujitokeza mara baada ya kuonesha tukio lile. Kama kawaida ya majirani, kesho yake mapema na alfajiri wakafika hapa nyumbani kwa Mwamba na kuanza kufoka kwa kusema kwamba aondoke, ni hatari sana huyo mtu. Kuna mama aliwahi kusema kwamba mtoto wake amewahi kuonewa na huyu jamaa, huenda ni kweli, aondoke aondoke. Wakasahau kwamba amewahi kumsaidia yule mtoto kutokea katika milima. Nyakati za usiku Mwamba akapanda juu kabisa ya ghorofa na huku akaanza kuangalia eneo lile la msitu mzima. Akakumbuka kwamba anapaswa kurudi nyumbani kwa sababu watu hawampendi tena. Bidada Amini akafuata huko juu na kwenda kumtia moyo Mwamba. Mwamba akarudi tena katika maisha ya poli akiwa na yule baba mtu. Moja kwa moja akampatia bidada lakini kidude fulani ambacho akamwambia kuwa utapuliza hii kipindi utakapokuwa unanihitaji, kwa maana mbwa mwitu ana uwezo wa kukisikia kwa mbali zaidi hicho kifilimbi. Hali ya upweke ikaendelea kutawala katika haya maeneo yote. Lakini bidada Shu siku ya leo alikuwa akiongea na mama yake kwamba kuna mtoto ambaye aliweza kupotelea katika mapoli kipindi cha zamani sana, ninamfananisha sana na huyu Mwamba John. Mama yake na Mwamba John ndio akaanza kukumbuka kwamba ni katika wakati nyingi sana alipokuwa akikutana na mtoto wake ni kama kuna hisia fulani alikuwa akiipata. Hapa alipoambiwa hivyo, basi akaanza kujua kwamba lazima yule ni mtoto wake. Bidada Min akapuliza tena ile filimbi na kumbe mama yake alikuwa amekuja naye katika maeneo haya ya mapoli. Moja kwa moja Mwamba akakimbia na kwenda kuifuata ile filimbi, kisha akawa amejitokeza. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba mama mtu akajitambulisha kwamba mimi ni mama yako, lakini jamaa akawa anaondoka na hakutaka kabisa kumsikiliza mama huyu. Huwezi kuamini mama yake mpaka kazimia. Lakini huyu Father Wolf alipomtazama Mwamba tukio la kikatili aliweza kulifanya, akamwambia kuwa sikuhitaji tena katika maeneo haya ya mapoli, unatakiwa kurudi nyumbani kwenda kwa mama yako, mimi ni baba yako tu ambaye uliweza kufikia kwangu. Na huyu Father Wolf akakimbilia ndani kabisa maeneo ya mapoli. Mwamba akawa ametelekezwa katika mitaa hiyo. Father Wolf anahitaji jamaa aweze kurudi katika familia yake. Mwisho wa siku Mwamba alirudi nyumbani kishingo upande hivyo hivyo, lakini angalau kidogo bidada Mini alikuwa ni tabasamu yake. Waliandaa sherehe fupi ya kuweza kumkaribisha jamaa. Mjomba mtu anamtazama Mwamba mmalizi. Lakini mjomba mtu siku ya leo alifanya tukio la ajabu sana, akamchukua bidada Shu akampakia katika gari pamoja na Mwamba yule Mwamba John. Lakini alipokuwa amepakia ndani ya gari hii alikuwa ametega madawa ya kulevya. Na walipokuwa wamelala fofofo, Mwamba akamchukua bidada Shu akamsogeza jirani sana na Mwamba John, kisha akapiga picha na kumtumia bidada Min. Bidada alipoweza kuona picha hii akaamini kwamba huenda hawa jamaa basi ni wapenzi. Bidada kujua kwamba Mwamba amekuwa na tamaa baada ya kuonjeshwa, huenda anataka kuonja na sehemu nyingine, basi akaona kuwa hawezi akavumilia maisha haya, akachukua ndege na moja kwa moja akaelekea United States. Na sasa ile ahadi ya bidada ya kumpeleka Mwamba katika mti wa kuishi, yani mti ambao unatamka maneno ambayo unayatarajia, ilikuwa imeweza kutimia. Ila siku ya leo ni kwamba Mwamba alifika akiwa yuko peke yake, bidada hayupo tena. Alikimbia na moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa kina bidada Amini. Alipoweza kufika tu akapewa ujumbe ya kwamba bidada amekwisha kusafiri na ameelekea nje ya nchi. Mwamba alipanda juu ya ghorofa akalia sana asiweze kumaliza kilio chake.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu imenifanya kuwa mfungwa wa maumivu. Nilikuwa nawe nikidhani